Shahada ya Hussein au kifo cha Hussein tunafaidika nini? Ni nini result? Ni nini natija iliyopatikana baada ya Hussein kuondoka duniani? Kwa sababu watu wengine huenda wakadhania ya kwamba Hussein amekusha kufa, Hussein amekusha ondoka, basi tena. Sasa Hussein alileta natija gani ilipatikana kwa sababu ya kifo chake kitukufu? Natija ya kwanza, nitazungumza mambo matano. Natija tano, ziko nyingi. Resulti, natija iliyopatikana kwa kifo cha Imam Hussein, kwa msiba wa Imam Hussein, mambo mengi yamepatikana kwa sababu yake yeye alayhi salam, lakini mimi nitazungumza matano. La kwanza ni kubakia kadhia au jambo la Imam Husaini lipo milele, ni kubakia kadhia ya al-Imam al-Husain kuendelea milele. Faida ya pili au natija ya pili ni kubakia Hussein ni nembo ya wana mapinduzi. Kila unayemsikia duniani anataka kufanya mapinduzi, anataka kuleta mabadiliko, iwe mabadiliko ya kifikra, iwe mabadiliko ya kimtazamo, ya kiharakati, nembo yake ni Husaini, profesa wake ni Husaini, ticha wake ni Husaini. Kwa hiyo faida ya pili ya kuuawa Husaini ni kubakia Husaini ni nembo ya wanamapinduzi. Tatu ni kutiiwa kiongozi pale anapomtii Mungu. Ni kutiiwa kiongozi pale anapomtii Mungu. Kwa ibara nyingine nzuri zaidi, Al-Imam Al-Hussein ametupa darasa kwamba tunayo haki ya kumtii kiongozi, ya kumbusu mkono kiongozi, ya kumbusu miguu kiongozi, lakini unyenyekevu huo na taa hiyo ni pale yeye anapomtii Mungu. Nne ni kuumaliza na kuuangusha utawala wa Bani Umayya, ambao ni utawala uliapa kuhakikisha unaufuta Uislamu. La ilaha illallah. Good result, good consequence, natija nzuri kweli kweli, kuuangusha na kuumaliza utawala wa Bani Umayya. Allahu akbar. Washajarata mal'una fi lquran. Natija ya tano na ya mwisho ni kupata fursa maimamu kuusomesha na kuufundisha Uislamu halisia wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida za thaura, faida za mapinduzi, faida za shahada ya al-Imam al-Husayn alayhi salam. Faida tano hizo za haraka haraka, pamoja na kwamba faida za shahada na mapinduzi ya al-Imam al-Husayn ni nyingi mno. Sasa tukianza na ya kwanza ya kubakia kadhia ya Husaini milele, la ilaha illa Allah. Wa rafa'na laka dhikrak, tukaunyanyua utajo wako.
Leo hii duniani sidhani, wa dhannu al-almaiyu ilmun, sidhani kama duniani leo kuna mtu anayetajwa kwa wingi na kukumbukwa kwa wingi na watu kujitokeza kwa wingi na huzuni ya kupita kiasi duniani kama vile Abi Abdillahi al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Billahi alaikum, katika maajabu na virozo ya Husaini, kila siku zinapokwenda mbele ndiyo majalis za Abi Abdillahi al-Husain zinavyozidi duniani. Leo kwa wale watu wa mitandao, ukienda kwenye mitandao kama vile YouTube, Facebook, Twitter na Instagram, utaona majalis kulivyochafuka kwenye mitandao, kana kwamba mitandao ni mali ya mashia, ni mali ya wafuasi wa Ahlul Bait. Warafa'na laka dhikrak, tukalinyanyua tukalieneza jina lako. Kama lilivyonyanyuliwa jina la Mtume Muhammad, ndivyo lilivyonyanyuliwa jina la Abi Abdillahi al-Husain alayhi salam. Sitaki nikumbuke siku ya 40 wanapotoka watu wakatembea kwa miguu kilomita zisizopungua 90 kama sijakosea, kwa miguu, vikongwe, vizee, wanakusanyika Karbala, mamilioni ya watu ambao mahujaji tuseme mara 10 yao ndiyo wanaweza kufikia idadi ya wanaokusanyika kwa ajili ya Abi Abdillahi al-Husain. Na hii yote ni kuonyesha kwamba thaura, kwamba tendo alilolifanya al-Imam al-Husain alayhi salam lilikuwa si tendo la kawaida, lilikuwa ni tendo lau si yeye kufanya vile, Uislamu huu tusingeutambua kama nilivyosema jana. Na ndiyo maana alikubali akamwambia Ummu Salama, shaa Allah an yarani katila wa shaa Allah an yarahunna sabaya, Mungu amependa anione mimi na uwawa kinyama na kikatili katika ardhi ya Karbala, lakini amependa waone hawa wanangu hawa akina Sakina, akina Zainab na wengineo, akina Ummu Kulthum, akina Ruqayya. Mungu amependa hawa waone wanafungwa nyororo. La ilaha illa Allah. Kwa nini? Kwa sababu ya uzito wa jambo lenyewe. Kwa hivyo, na nakumbuka maneno ya mwenyewe Al-Imamu Sadiq, imamu wetu wa sita katika maimamu walioteuliwa na Mtume Muhammad, ya kwamba tuchukue mafunzo ya dini kutoka kwao, As-Sadiqul Musaddaq Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, ya kwamba Hussein ni chozi la mu'min. Mu'min yoyote anapomtaja Husaini illa sta'bara, yoyote mwenye dini akimtamka Hussein, akimkumbuka Husaini, lazima atoe machozi. Kwa hivyo Hussein atatajwa milele. Kubakia kadhia ya Hussein milele ni moja ya faida kubwa iliyopatikana katika thaura na mapinduzi ya al-Imam al-Hussein. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, kama nilivyosema, ni kubakia Hussein ni nembo ya wana mapinduzi. Allahu akbar. Mwenyewe alipotamka akasema, innama kharajtu litalabi lislah, innama kharajtu litalabi lislah lam akhruj ashiran wala batiran wala mufsidan, sijatoka kwa ajili ya kibri, sijatoka kwa ajili eti mimi ni mjukuu wa Mtume, Sijatoka kwa ajili ya kujionyesha, sijatoka kwa ajili ya kuwagawa Waislamu, la, innama kharajtu litalabi lislah, nimetoka nataka niitengeneze jamii. Jamii imegubikwa ni wanafiki, jamii imegubikwa ni watu wasiojitambua, jamii imegubikwa ni watu waliotatizika, jamii imegubikwa ni watu wasiotambua uhalisia wa dini inasemaje. Nimetoka kutengeneza. Tendo hili la Huseini kusema kwamba anatoka kutengeneza imekuwa ndiyo ni nembo ya yoyote anayetaka kufanya mabadiliko katika jamii. Anasema ya kwamba mimi haya niliyokuwa nayo nimeyachukua kwa Huseini. Na tunayo mifano ya watu wengi. Bwana Gandhi ambaye ndiye aliyeleta uhuru na utawala wa Wahindi waliotawaliwa na Waingereza zaidi ya karne moja. Waingereza wakitaka na wakitamka wenyewe kama anavyotamka gavana wake kwamba anataka amtengeneze Muhindi, ni Muhindi jina, lakini akila, akifikiria, akizungumza ni kama Mwingereza. Kwa hiyo Waingereza walikuwa na misheni maalumu India. Kuiondoa Uingereza India ilikuwa si jambo lele mama, si jambo jepesi. Lakini Bwana Gandhi anasemaje? Anasema taallamtu min al-Husayn kaifa akunu madhluman fa antasir. Naomba salawatu kwa ajili ya hiyo. Gandhi anasema nimejifunza kutoka kwa Husaini. Allahu akbar. Nimejifunza kutoka kwa Imamu Husaini, nimejifunza kutokea Karbala. Vipi mimi nakuwa nimedhulumiwa lakini nikaweza kushinda pamoja na kwamba nimedhulumiwa. Allahu akbar. Na mwisho wa yote India ikawa huru. Lakini mulhim aliyetoa kashfu uelewa huo ni nani? Gandhi ameusoma kwa Abi Abdillahi al-Husain alayhi salam. Kwa hivyo al-Imamu al-Husain, moja ya faida ya mapinduzi yake na thaura yake, bwana mkubwa huyu amebakia ni nembo ya yoyote mwenye kutaka mabadiliko katika jamii. Na hivyo hivyo ukimsoma Muafrika mwenzetu huyu mwana mapinduzi mkubwa Nelson Mandela, naye ana maneno mazito ya kwamba Abi Abdillahi al-Husain ana mchango mkubwa katika kupata uhuru wa South Africa, wa watu wa Afrika ya Kusini waliotawaliwa nao na makaburu miaka mingi na wakakataa kuondoka katika nchi yao. Kwa hivyo Mandela na wengineo wengi tu, hatuna muda wa kuwataja, wao wanasema wamefanikiwa katika kuleta mabadiliko duniani. Kwa nini? Kwa sababu ya kufuata maelekezo na kumwangalia Abu Abdillahi al-Husain salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli. Lakini mtu mwingine mwana mapinduzi mkubwa, mwana mapinduzi wa kifikra, aliyeurudisha Uislamu ukawa uko hai, akatufanya leo tunaweza tukavaa vilemba tukiwa Marekani, tukiwa UK, tukiwa Ufaransa, tukiwa Ujerumani, tunaweza kuvaa vilemba na tukatembea kifua mbele ya kwamba sisi ni Waislamu, nembo yetu ni la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Mwana mapinduzi huyu na bwana mabadiliko huyu ambaye ameionyesha dunia ya kwamba Uislamu haina maana ya kuswali na kufunga tu, bali Uislamu una maana ya elimu, Uislamu una maana ya teknolojia, Uislamu una maana ya sayansi, Uislamu una maana ya nyuklia, Uislamu una maana wa kurusha vyombo kwenda katika sayari tofauti kama vile Mars, Jupiter na nyinginezo. Ni nani mwanamapinduzi huyo? Ni Maulaya wa Sayyidi Ruhillah Al-Musawi Al-Khomeini qaddasallahu asrarahu zakiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
E wallah, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Al-Imamu al-Khomeini kwa lugha ya wapinzani, sio wapenzi, wapinzani wanazungumza na kutamka waziwazi kwamba kabla ya Khomeini Uislamu ilikuwa unaweza ukauchezea, lakini leo Uislamu huwezi kuuchezea. Kwa nini? Kwa sababu ya kiumbe hiki kinachoitwa Khomeini kilichokuja na fikra za mabadiliko makubwa duniani. Khomeini, we Khomeini wewe, hizi fikra hizi umezitoa wapi? Msikilize Khomeini anasemaje? Anasema kullu ma indana min Ashura. Haitaki salawatu hiyo. Kullu ma indana min Ashura, yote tuliyokuwa nayo haya, sayansi, teknolojia, wasomi, kurusha ndege ambazo hazina rubani, kuwa na kila kitu tunajitegemea, haya yote min Ashura, ni kwa sababu ya Ashura. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, katika faida za kuuawa Husaini Karbala ni kubakia Husain ni nembo ya wana mapinduzi, ni nembo ya yoyote anayetaka kubadilisha katika community yoyote. Jambo la tatu ni kutiiwa kiongozi ni pale anapomtii Mungu. Ilijengeka katika fikra za watu kwamba kwa sababu tu ya kuwa wewe ni kiongozi watu wakutii. Hata ukiwaambia watu wewe nenda muue huyu, basi wewe ua tu. La, nenda chinja huyu, la, kwamba kiongozi anatiiwa vyovyote, la. Al-Imam al-Husaini ametuonyesha ya kwamba kiongozi anapokuwa ni rajulun fasik, ni mtu fasiki ambaye hana dini, sharibul khamr, mlevi chakaa, hajitambui, kazi yake ni pombe. Kwa lugha nzuri ya Kiswahili ni chapombe. Anapokuwa kiongozi ni chapombe, fasik, muharibifu, mchafuzi wa mambo, katilu nafsi almuhtarama, gaidi asiyejitambua, mithli la yubayiu mithla. Allahu akbar! Mimi sikubaliani na kiongozi kama huyo. Abi Abdillahi al-Husain, moja ya darasa muhimu ametufunza ya kwamba la ta'ata limakhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hairuhusiwi kumkosea Mungu kwa sababu ya kutii kiongozi anavyosema. La, kiongozi anatiiwa pale kiongozi anapokuwa amefuata taratibu za Mungu. Kiongozi anapoamrisha ukawaua watu wasiokuwa na hatia, huruhusiwi kuua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza siku ya Kiyama. Kwa hivyo Al-Imam Al-Hussein alipomuona Yazidi ni fasiki, muuaji, gaidi, muharibifu, nini alichokifanya? Hakukubali kumpa bai'a, hakukubali kumpa taa. Kabla yake yeye ilikuwa ni kitu cha kawaida kutiiwa kiongozi muharibifu, muuaji, mnywa pombe na ambaye hana habari yoyote. Na mwenyewe Abu Abdillahi al-Husain katika maneno yake makubwa na mazito aliyoambiwa ya kwamba Hussein, mpe bai'a Yazid bin Muawiya, kubali awe ni kiongozi, mtie akuelekeze, hata kama ni mlevi, hata kama hana dini. Akazungumza maneno yake makubwa na mazito, inna daiya ibna dai kad rakkaza baina ithnataini baina sillati wadhilla fahaihata minna dhilla. Hakika huyu kiongozi Ubaidillah ibn Ziyad, yeye anachotaka ima niwe dhalili, ima niwe dhalili au niwe ni mtu ambaye hana thamani yoyote, hajui dini yake. Wa haihata minna dhilla, ni marufuku muumini kuwa dhalili, kutii mahala ambapo hapastahiki kutiiwa. Mafunzo kama haya tunayatoa kwenye thaura ya Karbala, tunayatoa kwenye shahada ya Abi Abdillahi al-Husain. Jambo la nne Ambalo ni kubwa ni kuuangusha utawala wa Bani Umayya. Allahu akbar. Naombeni niwape tu kisa cha haraka haraka. Sayyiduna Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Vitabu vya tarikhi vinatuambia siku moja amelala usingizini, akawaona ngedere wanarukaruka kwenye mimbari yake, wanacheza cheza, ngedere tumbili wanacheza cheza kwenye mimbari. Mtume akaambiwa hao ni Bani Umayya, watakuja kuichezea mimbari yako. Akapewa habari za Karbala na kwamba katika hao yuko mtu anaitwa Yazid atakayekuja kumuua mtoto wako al-Imam al-Husayn. Mwenyewe akawa anasema la barakallahu fi Yazid. Kuanzia Mtume aliwaona Bani Umayya kwenye mimbari yake, lam yura dhahika, Mtume hakuonekana kucheka mpaka akaondoka duniani. You know why? Kwa sababu ya hatari ya Bani Umayya, kwa sababu ya hatari ya kizazi cha Umayya ambacho Mungu anakiita ndani ya Qur'ani wa shajaratal mal'una, anakiita mti uliolaaniwa. Ni mti huu, ni kizazi hiki cha Bani Umayya. Walaan Bani Umayyata qatibatan, Mungu walani hawa watu wenye mtazamo wa Kiumayya. Nini mtazamo wa Bani Umayya? Allahu akbar, muda hauturuhusu vijana. Kwa ibara nyingine fupi, mtazamo wa Bani Umayya ilikuwa ni kupambana kuhakikisha misheni ya Mtume Muhammad, Uislamu wa Mtume Muhammad unakufa. Na mwanzilishi wa mamlaka yao sitomtaja jina leo hapa nitalistiri jina lake, lakini likihitajika nitalitaja. Mwanzilishi wa mamlaka yao siku moja amekaa na mmoja katika maswahaba wa Mtume Muhammad, akaisikia adhana, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Bwana mkubwa yule, Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Bwana mkubwa yule akaangalia hivi akasema pu, akatema mate. Wewe, anamwambia Mtume la ilaha illa Allah, anamwambia Mtume wewe, ametawala ndugu yetu na kipenzi chetu khalifa wa kwanza Abu Bakar amekufa, hakuna mtu anamtaja. Ametawala ndugu yetu khalifa wa pili Umar, hakuna mtu anamtaja. Ametawala ndugu yetu kutoka katika familia yetu khalifa wa tatu Uthmani, hakuna mtu anamtaja. Wewe ndio umebakia unataja jina lako na hukuridhika mpaka umelikutanisha na maneno ya Mungu. Akitajwa Mungu unataja wewe Muhammad, tena akamuita Abu Kabsha, ya Aba Kabsha. Umefikia hivyo? Dafnan dafnan, Allahu akbar. Na hakikisha kwenye uhai wangu nafuta jina lako. Kwa hivyo Bani Umayya misheni yao ilikuwa ni kufuta Uislamu, ni kuubadilisha Uislamu. Uislamu ukisema hivi, wao wanasema hivi. Uislamu ukifanya hivi, wao wanafanya hivi. Na ndiyo maana serikali za kibeberu na kibepari, moja ya nchi sitaki niitaje, huyo kiongozi wa Umayya amejengewa sanamu kubwa, na wanasema haya mabadiliko yaliyoko Europe ni kwa sababu ya bwana mkubwa huyo. Swaleni Mtume Muhammad. Na ndiyo maana Amiri lmuminin wa qaidi lghurri lmuhajjalin imami lmashariqi walmagharib asadillahi lghalib sayyidi wa maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi akasemaje?
Akasema baada ya kuwapiga Khawarij. Khawarij ni watu waliomkufurisha Ali, wakamwambia Ali ni kafiri. Lakini Sayyiduna Ali alikuwa akiona hatari ya Khawarij ni nyepesi zaidi, si nzito kuliko hatari ya Bani Umayya. Kwa hivyo moja ya mambo makubwa na moja ya rizalti na natija nzuri na muhimu ni tendo la kuuangusha utawala wa Bani Umayya, kwa sababu ungeendelea Uislamu ungekuwa ni habarikana, ungekuwa haupo leo. Na mwisho, nukta ya mwisho ya tano ni kupata fursa maimamu kueneza Uislamu halisi wa Mtume Muhammad. E wallah, e wallah, muda hauturuhusu, lakini tungetaja mifano mingi kutoka kipindi cha Maulaya wa Sayyidi Zainun lilabidin wa Sayyidun lissajidin Ali ibn al-Husayn salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwenyewe Zainul Abidin, ndicho kipindi cha utawala wa Yazidi hicho, akabakia msikitini, na msikitini alipobakia akawa anafundisha mafunzo ya Uislamu kwa kupitia njia ya dua na njia ya mawaidha. Tukapata kitabu maarufu kinachojulikana Sahifatu Sajjadiya, Risalatul Huquq, ni zao la msikiti wa Madina kipindi cha utawala moto moto wa Bani Umayya. Zainul Abidin akaondoka duniani, akaja mwanawe Muhammadul Baqir akapata fursa, akawa anakaa kwenye msikiti wa Mtume Muhammad, anaweza kutoa darsa. Kwa nini? Kwa sababu utawala wa Bani Umayya umeshaanza kuwa dhaifu, unapigwa vita, haupendwi. Kwa nini? Kwa sababu ya tukio la Karbala. Mpaka kikaja kipindi cha Musa al-Kadhim, kikaja kipindi cha Sayyidi wa Maulaya Jaafar bin Muhammadin Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mwenyewe Al-Imamu Sadiq alayhi salam, ikawa chini ya mimbari yake, chini ya mimbari yake wako watu wasiopungua 4000, watu wasiopungua 4000 wanaochukua darsa na masomo kwa Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Vikaandikwa vitabu, watu wakaandika usul, wakaandika hadithi za Mtume kupitia kinywa cha Al-Imamu Sadiq. Wakati huo serikali za Bani Umayya na Bani al-Abbas zinapambana, bali Bani Umayya wamekuwa hawana nguvu tena. Kwa hivyo moja ya faida kubwa, ndugu zangu wapendwa, lau si thaura ya Karbala, lau si shahada ya Abi Abdillahi al-Husayn alayhi salam katika ardhi ya Karbala, katika ardhi ya matatizo, katika ardhi ambayo mitume wote wamepita katika ardhi ile, leo tusingekuwa na kitabu al-Kafi, tusingekuwa na kitabu cha hadithi man la yahdhuruhu al-faqih, tusingekuwa na kitabu cha hadithi at-Tahdhib, tusingekuwa na vitabu vikubwa vya hadithi ambavyo ndiyo ngome vilivyopokelewa kwenye kinywa cha Ahlul Bait alayhimus salam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Karbala ambayo ndiyo sababu ya kubakia Uislamu, Karbala ambayo ndiyo sababu ya kubakia Uislamu halisi wa Mtume. Karbala hii ilibidi lazima imwage damu, ilibidi lazima itie huzni. Hakuna jambo zuri linalokuja hivi hivi bure bure, na ndiyo maana ardhi ya Karbala imekuwa ni ardhi ya kupigiwa mfano.